Sasa leo nikiwa na watendaji pale wizarani, Mheshimiwa Luhaga Mpina nilimpigia simu, niseme ukweli, namsema ukweli mpenzi wa Mungu, na namfurahia amewataja watendaji wengi wa wizara ambao na mimi nilikuwa nao pale wizarani. Sasa hivi kama lisali moja tulilopita, nikamuuliza bwana mzee, nimeona jina lako unataka kuchangia, ewa una jambo lolote nikusaidie? Akanambia Mheshimiwa Spika, akanambia hapana bwana, mimi ni kweli naenda kuchangia. Nikamuuliza kuna heri shekhe? Akanambia iko heri. Akanambia iko heri, iko heri kubwa sana, wala usio na wasiwasi. Sasa simkatalii yeye kuchangia hapo bungeni kwa kuwa ni haki yake, lakini nataka nimkumbushe, ananiambia kwa nini sisemi juu ya RULA ilivyotumika pale kantini. Sasa Mheshimiwa Mpina, wakati mwingine tunakaa kimya, maana kukaa kimya nako ni busara. Samaki yule akishapikwa anapoteza shepu, anapoteza saizi. Sayansi ya samaki haielekei huko. Kwa mfano, samaki yule aliyempima hapa, bosi wangu wa zamani Mheshimiwa Mpina alikaangwa, kapita katika nyuzi joto nyingi sana. Kwa hivyo ameshapoteza zile hali zake, yani ile physical appearance yake imepotea kabisa, huwezi kupata uhalisia. Sasa alitaka mimi wakati ule nikiwa naibu nimwambie mzee, unakosea hapo. Katika hali ya kawaida, na nadhani kwa kuwa sikumwambia hivyo wakati ule, sikupishana naye, sikugombana naye, ndio maana mimi Abdallah Ulega hadi leo nipo katika podium hapa kama waziri. Mantiki yake ni nini? Mantiki yake ni kwamba kama ningeligombana naye wakati ule, ningeambiwa mimi ni mkosefu, sina adabu, ni mjeuri, unagombana na bosi wako, labda saizi nisingelikuwa mahala hapa.